Leo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana na kwenye Isaya. Kwa hiyo tunaanza kitabu cha Yohana 14 mstari kuanzia mstari wa 12. Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba. Yohana 14 kuanzia mstari wa 12. Kwa sababu Bwana Yesu alikuwa anasema na wanafunzi wake. Kwa hiyo na sisi tulioketi mahali hapa ni wanafunzi wa Yesu na tunajifunza neno la Mungu ambalo ni Yesu ambaye ametuachia maagizo. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa awe makini kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu ili lipate kumjenga na kumfungua. Tumekwisha kupata. Imeandikwa, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu, ndani ya Mwana, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana Yesu hapa anatupa usia kwamba yeye anakwenda kwa Baba yake, lakini tukimwamini yeye. Kuna mambo ambayo tumeambiwa tukimwamini yeye. Kwa hiyo siku ya leo tumeambiwa kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho ni imani. Tuamini ya kwamba Kristo Yesu Bwana, kama tunaamini alikufa na tuamini ya kwamba alifufuka. Kwa hiyo kama tunaamini katika ufufuko wa Kristo Yesu Bwana, tunaamini na sisi tumefufuka katika maisha yetu. Tumefufuka kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo anatuambia na nawaambia yeye aniaminie na kazi nizifanyazo, zile kazi alizokuwa anazifanya Yesu mahali hapa zinatendeka, kwa sababu amesema zile kazi alizokuwa anazifanya yeye na sisi tutazifanya. Kwa hiyo mahali hapa, haya yote tunayoyaona, tuko hapa kwa ajili ya zile kazi za Yesu ambazo anazifanya mahali hapa. Kwa hiyo kila mmoja ana ushuhuda na ushahidi ya kwamba zile kazi ambazo Yesu alizokuwa anazifanya zinatendeka mahali hapa kupitia baba yetu Mtume Furaha. Kwa hiyo kila mmoja ukae ukiamini ya kwamba chochote ambacho unakuja nacho kwenye maisha yako, ya kwamba Yesu anayetenda mahali hapa, sio mwanadamu anayetenda, bali ni Yesu anayetenda mahali hapa, kwa sababu yuko mahali hapa, kwa sababu anasema mkiniona mimi mmemuona Baba. Kwa hiyo kila tunapokuja madhabahuni tumekuja kukutana na Baba, tumekuja kukutana na Yesu, tumekuja kukutana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuamini ya kwamba kila tunapofika kanisani tumekuja kukutana na Mungu, haujaja kukutana na mwanadamu. Kwa hiyo ukija madhabahuni, jua ya kwamba ni wewe na Mungu. Umekuja kusema na Mungu, sio umekuja kusema na mwanadamu. Sio ya kwamba umekuja kujionyesha au kujihudhurisha. Hakuna hapa aliyekuja kujionyesha wala kujihudhurisha, bali kila mmoja amekuja kukutana na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu kwenye maisha yake. Na Kristo Yesu Bwana anasema yeye anayeniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu, na sisi tuko ndani ya Yesu kwa sababu na Mungu Baba yuko ndani ya Yesu. Kwa hiyo tuamini ya kwamba kila tunapokuja kwenye madhabahu, tusiseme tunakuja kwa sababu tunaenda ili fulani aende akanione. Unakuwa umepoteza wakati wako na muda wako, bora ungefanya kazi zako nyumbani. Lakini amini ya kwamba unapokuja madhabahuni unakuja kukutana na Mungu, kumweleza haja yako, kumweleza shida yako, kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo pa kukutania na Mungu. Hapa ndipo mahali pa kueleza haja ya moyo wako, ni nini ambacho unakihitaji, ni nini ambacho unakitaka, ni nini ambacho kimekulemea kwenye maisha yako. Ni nafasi ambayo tumepewa ya kuja kukutana na Mungu kwenye madhabahu hii. Haijalishi ni majira na nyakati, maana majira na nyakati yalikuwepo tangu zamani. Kwa hiyo amini ya kwamba kila unapokuja mtu wa Mungu, kila unapokuja mwanamispa, usiseme naenda kwa ajili fulani. Mimi nakwenda kumwabudu Mungu, ninakwenda kufanya ibada kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusitembee kwa ule mfumo wa liturujia, tutembee Katika Kristo Yesu Bwana, kwa sababu sisi tayari tumekombolewa, ni wana wa ufalme. Kwa hiyo tukiwa tumekombolewa na akili zetu zinakuwa zimekombolewa. Kwa hiyo tunatembea katika nguvu na katika uchaji wa Mungu. Kwa hiyo unajua kabisa leo ni siku ya Jumapili, ninakwenda kanisani kumwabudu Mungu, ninakwenda kanisani kufanya ibada. Kwa hiyo ibada yako wewe na Mungu unakuwa tayari umekwisha kujiandaa kwa ajili ya kufanya ibada na Mungu. Na ukija mahali hapa haitakuwa kazi ngumu wewe kukutana na Mungu. Itakuwa ni kazi rahisi na ni nyepesi kwenye maisha yako, kwa sababu tayari umeshajiandaa ya kwamba unakwenda kukutana na Mungu na haja zako unakwenda kumweleza yeye. Kwa hiyo ukiwa unakuja tangu nyumbani unamwambia Mungu, ibada yangu mimi na wewe, ibada yangu Yesu mimi na wewe. Na kwa namna hiyo Mungu anatuinua viwango vingine, kwa sababu tunakuwa tena sio watoto wachanga, tunakuwa watoto ambao tunafaa kula ngararuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutembea kwamba kila tunapokuja madhabahuni tuombe hatua mpya, kwa sababu kila siku tutabaki tukifundishwa mafundisho ya kubembelezwa. Kiukweli kwa Mungu hakuna kubembelezwa, kwa sababu kubarikiwa ni haki yako, lakini kuingia mbinguni ni wewe mwenyewe, kwa maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nguvu zako na ni juhudi yako. Wewe unataka ubarikiwe hapa alafu uishie hapa, au unataka ubarikiwe na mbinguni ukienda uende ukapewe pongezi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuamini ya kwamba tunapokuja kanisani ni sehemu ambayo tunakwenda kuonyeshwa njia, tunakuja kuonyeshwa njia ya kwenda kwa Baba. Sio kusema unakuja kumpa mtu, bali unakuja kujinyenyekeza mbele za Mungu. Anayenitukuza ndiye anayetoa dhabihu za nini? Za kushukuru. Kwa hiyo unapokuja sadaka ni kwamba umekuja kukamilisha ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe tuseme Mungu anajua sina. Hapana, anataka uje na sadaka. Sadaka sio kwa ajili ya mtumishi, sadaka ni kwa ajili ya maombi yako wewe na Mungu, na ni kwa ajili ya majibu yako wewe na Mungu. Kwa hiyo tutembea kwamba sisi kama wana Mispa tutembea kwamba tukitambua ya kwamba tunapokuja madhabahuni, tunapokuja na sadaka zetu na dhabihu zetu, ni kwa ajili ya kuja kukamilisha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukamilifu wa ibada zetu ni sadaka. Kwa hiyo usisikie uchungu wala usisikie maumivu. Kuna jambo ambalo unakuwa unalihitaji, lakini umeomba kwa muda mrefu halijajibiwa. Na ukisikia unaambiwa tolea sadaka ili jambo lako, usisikie kwamba ni unaumia, useme ni mtumishi anahitaji sadaka. Yaani ni Mungu anataka aone maabudu yako, unamwabudu kweli? Pita ndugu yangu, sio mpaka uambiwe madhabahuni, sio mpaka mtumishi akwambie. Wewe umeona limekuwa gumu kwenye maisha yako, tafuta sadaka ambayo inagusa moyo wako, sio moyo wa mtumishi, inagusa moyo wako ambao unasikia maumivu, unasema kiukweli sadaka naitoa, lakini kwa sababu ya jambo hili linaloniumiza ambalo limekuwa ni kigingi kwenye maisha yangu. Unakuja na sadaka yako, unamwambia Mungu, nahitaji niende nikakuone, nahitaji nisimuone mwanadamu bali nikuone wewe kwenye jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa ile sadaka yako mahali hapa, wewe nenda kamshukuru Mungu, mwambie Mungu, ninakushukuru kwa maana umesema anayekuabudu ndiye anayekutolea sadaka na ndiye anayekutukuza. Kwa hiyo nimetoa maabudu yangu na sadaka yangu ili kwa ajili ya kukuabudu wewe na kukutukuza wewe. Naomba nikakuone kwenye hitaji langu. Mtu wa Mungu, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo. Kwa hiyo usipewe mahubiri useme injili ya leo tumepewa bure, tutoe bure. Ndugu zangu, wataendaje pasipo kupelekwa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukiambiwa kwenye injili ya leo lazima tutoe sadaka. Tunapotoa sadaka sio tunamfaidisha mtumishi, sisi hapa ndio tunaofaidi, kwa sababu wanaojibiwa ni sisi. Huenda ikawa wewe una jumba kubwa kuliko hata baba yako wa kiroho, una vitu vya thamani kuliko baba yako wa kiroho, yaani uko mbele zaidi, umefanikiwa, umebarikiwa kuliko baba yako wa kiroho. Ina maana kwamba ni yeye ndo anayefaidi au ni wewe? Yeye amewekwa mahali hapa kwa ajili ya kukuombea wewe. Kwa hiyo kama ukijua unatoa kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yake, kwa sababu wewe Mungu anaendelea kukuinua, anaendelea kukubariki, hata siku moja hujawahi kukwama, na mtumishi wake anafunga kwa ajili yako. Unamwambia Baba, leo Usile, naomba ufunge kwa ajili yangu. Na yeye anatii kwa sababu tayari yeye ni mtumwa, ametumwa kwa ajili ya Mispa, kwa ajili yako. Na yeye anatii, anamwambia Baba, umemwona mwanangu huyu umenipa, naomba ukamtendee ili jina lako lisitukane, ili asiaibike. Unaona umevuka kwenye jambo lako. Lakini ikifika sasa sehemu ya kutoa, unasikia maumivu. Mbona yeye amefunga siku 40, wewe umekula, unalala, yeye alali usiku kucha anaomba. Tusipeane yale mahubiri ambayo yanatubembeleza alafu baadaye tunaishia motoni, tunakwenda kuulizwa. Tunatakiwa mahubiri ambayo yanatujenga na kutufungua na kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili ya leo tusipende ile ya kubembelezwa. Wanaotubembeleza wanatuua, wanatudanganya, kwa sababu wao wakienda kwenye madhabahu, kwa wakubwa wao wanatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka wanatoa kwa sababu kama ni mtumishi anao baba wake wa kiroho, akifika anatoa sadaka, anaanguka magotini, anatoa sadaka. Lakini wewe anakuja kukuambia injili ya leo imeambiwa tumepewa bure, tutoe bure. Kwa kweli ni bure tumepewa, lakini ni gharama. Bwana Yesu asifiwe.